The Constitution and even our own God guarantees us that we are equal before God. Tufanye haki, tukiwa na mamlaka tufanyie kila mtu haki. Isisemekane sababu naibu wa rais ako kanisa hapa, kanisa haliwezi endelea hapa, kama yale tunayoona yakifanyika huko Kakamega ama yaliyofanyika Murang'a. Na wengine wanaweza kufanya mikutano ya hadhara bila kuzingatia sheria yote. Sheria tunaambiwa ni kama msumeno, inakata ikitembea mbele na ikirudi nyuma, na inakata kwa usawa. Tuwe na usawa ili tuwe na haki na tuweze kuheshimiana sisi wote, hata tuweze kuheshimiana kama viongozi. Sisi tukiamua ya kuwa twajiona kama kasisi hapa ni mahasla, tuheshimu kama mahasla. Heshimu wale ambao wanatoa riziki yao kwa wheelbarrow, kwa mkokoteni, that border on crimes against humanity. Because when you tear gas people in church, when you poison people's food, those are crimes against humanity. But as I have said, nimeomba usiku kucha, mimi nimewasamehe na waomba mniombee, muombee wale pia wasamehewe na Mungu. Asante, Mungu awabariki. Pia tuombe sisi kama viongozi tusije tukasahau ya kuwa kuna Mungu. Tuwe na ubinafsi, tufikirie zile nguvu Mwenyezi Mungu ametupea na wananchi wametupea kupitia kwa kura zetu, kura zao ni nguvu zetu. Tukumbuke kuna Mungu. Ndio nataka kuungana na ndugu yangu aliyesema hapa that the freedom to worship, the freedom to associate with people in this country are rights that are guaranteed by our constitution. And I want to agree with the Reverend that even as a church and as church, as a Christian community, we should not be quiet. We should not allow these freedoms and rights that are guaranteed under our constitution to be taken over by anybody. Tuwe sisi ni viongozi, tuwe na mamlaka aina gani, na nakubaliana na Mheshimiwa Rais ambaye jana aliomba msamaha na akatuambia kusameheana ndio njia pekee ya sisi kama nchi kuweza kuendelea mbele, na nataka nikubaliane naye kabisa. Lakini mimi nimekuwa na roho mzito sana, na nafurahi na hayo masomo ya Reverend ya kuwa nisiwe kiongozi mpumbavu mwenye hana roho ya kusameheana. Nimekuwa na roho mzito sababu nikikumbuka wakati janga la corona lilianza, tulikuwa na shida mingi, watu wengi wakapoteza kazi, wengi kama kasisi alivyosema wakakosa hata chakula ya kula. Huko kwetu tukashikana na naibu wa rais na makanisa tusaidie wale ambao hawakuwa na chakula. Na watu wengine wakatumia mamlaka yao kuja kuweka sumu kwa chakula kupea wananchi. Na nimekuwa na roho nzito nikishindwa, hawa ni watu wa aina gani wenye sababu ya siasa wanataka kupea wananchi sumu, wananchi wafe ili waharibu jina la naibu wa rais ama waharibu jina langu. Lakini kutoka yale matamshi ya rais jana, nimeona na hayo mahubiri leo, nimeona ni vyema niwasamehee wale na mimi nimewasamehea. Pia kama tulivyosema na tumekuwa tukisema na tukiteta, tusigandamizwe haki zetu. Siku ya Jumapili tulitembea Murang'a kwa kanisa kama hili la AIPCA. Wamama wazee wamepiga magoti wakiomba, polisi wakaingia mle wakapiga wananchi tear gas ndani ya kanisa. Tutasema shetani ashi, lakini pia mimi nimewasamehea na nimewaombea, na usiku kucha ukiona macho sijalala vizuri, nimeomba mpaka saa 9 ya usiku, Mungu anipe hekima na nguvu ya kuweza kusamehea wale wote ambao wamekuwa wakitenda maovu kama hayo ya kupea watu sumu, kupiga watu ndani ya kanisa na kufungia wengine. But I want to finish by saying that for true reconciliation and forgiveness to be there, there must be justice and fairness.